Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kupata wasaa wa kuungana nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho Roho wa Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu kwa wale wanatusikiliza kwa njia ya redio, vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu. Na kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia YouTube, Facebook pamoja na Uzima Time Podcast, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Kama ilivyo ada, ni muhimu kukumbusha kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, kukujengea na kukupatia maarifa ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kwa maana hiyo basi, kama wewe umekusudia unataka maisha yako yawe ni maisha yanayompendeza Mungu, ni muhimu na ni sharti ama ni lazima uishi kwa imani. Maana amesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na ndio maana basi mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kila siku ili kuweza kukujengea imani yako, ili uweze kuenenda kwa imani kila siku, ili wewe uwe mtu unayempendeza Kristo kila siku, unayempendeza Mungu kila siku. Kumbuka, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Matokeo ama maisha, aina ya maisha ulionayo sasa hivi ni matunda ya kufikiri kwako. Kwa kama maisha yako yalivyo sasa hivi huyafurahii, basi ni dhahiri unatakiwa ubadilishe kufikiri kwako. Na kufikiri kuzuri ni pale ambapo wewe utafikiri kama Kristo. Na ndio maana basi mafundisho haya ni makususi kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo, sio wanafunzi wa Musa. Wanafunzi wa Musa yanaweza yakawapa shida, wanaweza wakayakataa, wanaweza wakayatemea mate, lakini kwa wanafunzi wa Kristo wanasema haswa hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nikikitafuta. Na kwa sababu hiyo basi, kila utakachokisikia, ushauri wangu kwako, fanyia kazi. Lakini siri nyingine ya kukua ni kusikiliza tena na tena na tena na tena. Ndio maana kama una uwezo wa kupakua haya mafundisho kutoka kwenye mtandao, basi fanya hivyo. Ndio maana tunawaambia watu wahakikishe kwamba wana Uzima Time Podcast ambako unaweza kupakua mafundisho haya alafu ukarudia kuyasikiliza kwa wakati wako. Kumbuka, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa ujumbe unamhusu Yesu Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema neema ya kutajirika, na mstari wetu tunaosimamia ni Wakorinto wa pili mlango ule wa 8 na mstari ule wa 9. Anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Nikakwambia kuzungumzia utajiri sio dhambi. In fact, Mkristo ambaye azungumzii habari ya utajiri, huyo ni Mkristo ambaye hajui wokovu nini, hajui Yesu alikuja kufanya nini, na wala hamuelewi Mungu muumba mbingu na nchi. Maana ukisoma Biblia unasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu aliye tajiri, yuko loaded. Haiwezekani Mungu ambaye ni baba yetu awe tajiri alafu watoto wake wawe maskini makapuru. Hakuna hiyo kitu. Hii dhana potofu kwamba utajiri ni wa ibilisi na umaskini ni wa Mungu, hayo ni mafundisho potofu, mafundisho ambayo yanatoka kwenye shimo la kuzimu. Na ukikutana na mtu anayezungumza namna hiyo ama anasema kwamba anamwakilisha Yesu Kristo, huyo mtu hamjui Yesu Kristo. In fact, ukikutana na mtu anayepinga mafundisho ya ustawi, mafundisho ya mafanikio na utajiri, huyo mtu ni mpinga Kristo. Sasa kumbuka, mimi umesikiza nafundisha vitu vingi tu. Kama ulianza kusikia tangu mwanzo, umeshasikia nikizungumza habari ya ufalme wa Mungu, umesikia nikizungumza habari ya mtu mpya ndani ya Kristo. Hauwezi ukafundisha yote hayo ukaacha kuwaeleza watu namna ya kutoka katika lindi la umaskini. Kama kuna eneo ambalo kanisa wa Kristo wanapata changamoto ni maeneo mawili, kwenye afya na uchumi. Na kama kuna eneo ambalo lina mafundisho kidogo ama hakuna kabisa, ni katika eneo la afya na uchumi. Nazungumzia kwa kanisa letu la Tanzania. Na kwa maana hiyo ndio maana tumekuja wengine tumeamua kujitoa mwanga kiroho na kuamua kusema hivi vitu ambavyo vinaonekana ni tabu, vitu ambavyo vinaonekana kwamba ni mwiko kuvizungumza. Tutazungumza tu. Tutazungumza, tutawaambia watu. Na watumishi mnatakiwa mniunge mkono, kwa sababu mnahitaji watu wawe wanawasupport katika kazi yenu ama katika maono ambayo mmepewa na Yesu Kristo. Hawa watu kama hawana fedha, hawa watu kama uchumi wao ni dhaifu na zofri, watatoa wapi cha kuchangia? Kwa hiyo ni kwa manufaa yako.
Ni kwa maslahi yako. Wakristo wafundishwe na wawe na maarifa na ufahamu kuhusu fedha na uchumi, especially namna ya kuenenda katika ufalme wa Mungu wakiwa hapa duniani. Kwa hiyo anasema Yesu alikuwa maskini, si tuwe matajiri. Sasa nilikwambia, nimekuwa nikikufundisha, nikikushirikisha safari yangu mimi, kwa namna gani niliweza kutoka kwenye madeni na kwenye umaskini nikaingia katika uhuru na utele. Ndicho ambacho nataka kukushirikisha na wewe ili ufanyie kazi hichi ambacho mimi nilikifanyia kazi. Sasa kama maisha yako yako super, endelea. Lakini kama maisha yako yanahitaji maboresho na unahitaji kukua na kuendelea kustawi, karibu unisikilize. Kwa sababu mambo ninayokueleza hapa sijayasikia kwa wazungu. Moja, nimesoma kutoka katika neno la Mungu, lakini mbili, nimeyafanyia kazi na yamenipa matokeo. Na ndio maana unaona leo hii nina uwezo. Kwa mfano, unawezaje ukawa na mtu ambaye alikuwa amejaa umaskini, mtu ambaye alikuwa amejaa madeni, leo hii nina uwezo wa kuja katika redio na njia nyingine nazungumza na wewe kila siku, na nakuhakikishia kuzungumza na wewe kila siku si bure. It's a lot of money. Na inawezekana wewe tangu umeanza kunisikiliza mpaka leo hii hujawahi kuchangia hata shilingi 100. Unasikiliza tuna zaidi ya mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, ama miezi miwili, mwezi mmoja, miezi miwili. Unasikiliza tu kila siku, lakini hujawahi kuchangia hata shilingi 100. Na bado vipindi vinaruka. Inawezekanaje mtu aliyekuwa amejaa umaskini, aliyekuwa amejaa madeni, leo hii ameweza katoka kwenye hiyo hali, akafundisha na wengine nao wakatoka kwenye hiyo hali, na leo hii hao tuliotolewa kwenye madeni na umaskini tuna uwezo wa kusapoti injili ya Yesu Kristo, tuna uwezo wa kusapoti vipindi vya Neema na Kweli vikawa hewani. Inawezekanaje? Ni kwa sababu tumeijua kweli, na hii kweli ndio ambayo nakuletea rafiki. Kwa hiyo uisikilize, ifanyie kazi. Haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo nikakwambia hatua ya kwanza niliyofanya baada ya kuona kwenye Wagalatia 3:13 hadi 14, anasema nimekombolewa kutoka katika laana ya torati ili baraka ya Abrahamu ije katika maisha yangu, na kwamba Yesu alikuwa maskini mimi ni tajiri. Hatua ya kwanza niliyofanya nilifanya ni kubadilisha kufikiri kwangu. Niliacha kufikiri kama mtu aliyelaaniwa, nikaanza kufikiri kama mtu aliyebarikiwa. Nikaacha kufikiri kama mtu aliye maskini, nikaanza kufikiri kama mtu aliye tajiri. Nikakwambia lazima upokee hiyo kweli. Kumbuka neno liko wazi kabisa. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa ukiri hata kupata. Kwa hiyo unaamini kwa moyo ili kupata haki, unakiri kwa kinywa ili kumiliki. Kwamba nitakapoamini kwa moyo wangu, kuamini maana yake nini? Ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Nikakwambia kwa Kiyunani, Kigiriki ni neno linaitwa lambano. Anasema to take hold of, kukamata kile kitu, kunyakua, kukishika. Ama anasema ni to identify yourself with, kwamba kujiambatanisha, kujifungamanisha na. Kwa hiyo nikasema ni muhimu, hatua ya kwanza niliyofanya mimi, niliamua kujifungamanisha na ukweli ya Mungu, kwamba mimi ni mtu niliyebarikiwa na mimi ni mtu ambaye ni tajiri. Unasema unarudia sana mwalimu. Yes, narudia kwa sababu ni eneo la muhimu kabisa. Otherwise ukianza kufanya matoleo kama ulivyokuwa ukiambiwa ufanye matoleo huko nyuma, hutapata matokeo. Na wewe ni shahidi, unafahamu umetoa sana bado umekwama. Kwa sababu gani? Ulitoa ukiwa na ufahamu mbovu, ukasukumwa na tamaa baada ya kusukumwa na revelation, ufunuo. Kwa hiyo mimi najaribu kukuletea revelation. Ukitoa ukiwa na ufunuo lazima ikupe matokeo, lakini ukitoa tu kwa sababu umeingiziwa tamaa na umeshinikizwa, haiwezi kukupa matokeo. Kwa hiyo usikimbilie sana kutaka kujua kanuni nifanyeje nitoke kwenye umaskini. Hatua ya kwanza ya kufanya ni kubadilisha kufikiri kwako. Acha kufikiri kama mtu aliyelaaniwa, anza kufikiri kama mtu aliyebarikiwa. Acha kufikiri kama maskini, anza kufikiri kama mtu ambaye ni tajiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu na neno lake anasema kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana na wewe ni tajiri. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini nikakwambia hatua nyingine ya pili kwamba nilitambua kwamba swala zima la mimi kuingia kwenye maisha yaliyojaa baraka na utajiri ama utele ni kwa neema ya Mungu, sio kwa sababu ya juhudi zangu binafsi, sio kwa sababu ya kufuzu kwangu, sio kwa sababu ya ujuzi wangu, sio kwa sababu ya elimu yangu, sio kwa sababu ya familia ama ukoo niliotokea. No, ni kwa neema kwamba nimekuwa tajiri, nimekuwa mbarikiwa wa Bwana kwa sababu ya Yesu Kristo. Mwingine amefanya, ametengeneza mazingira, mimi nikapata. Na hicho kitendo cha mimi kupata kile ambacho sikustahili inaitwa neema. Na nikakwambia ni muhimu sana ukategemea neema. Si kuna njia mbili. Kuna njia mbili mbele za Mungu za kuenenda mbele zake. Na Kuna wewe kuenenda mbele za Mungu kwa kutumia juhudi zako au kupokea kutoka kwa Mungu kama zawadi. Kwa hiyo naweza nikapata utajiri kwa kuvuja jasho ama nikapata utajiri kwa kupokea kama zawadi. Sasa ina maana hatufanyi kazi? No, tunafanya kazi, lakini hatufanyi kazi. Ngoja nikueleze, kuna vitu nitaongea na wewe vitakushoku kweli kweli. Hatufanyi kazi. Natafuta lugha nzuri. Si kwa lugha ya Kiingereza tunasema I don't work for a living, kwamba sifanyi kazi ili niishi. Sio kwamba uhai wangu na maisha yangu yanategemea na mimi kufanya kazi. No, no, no. Nafanya kazi kwa sababu nataka kubariki wengine. Si, kuna tofauti kubwa kabisa. Matajiri duniani hawaendi kazini kutafuta hela ya ugali. No. No, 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 no. Walishavuka hiyo stage. Wanafanya kazi kwa sababu wanapenda na wanafurahia kufanya hicho wanachokifanya. Wanaamini kwamba Mungu ameweka zawadi katika maisha yao na kwamba jamii inahitaji kuonja na kufaidi hiyo zawadi ambayo Mungu ameweka katika maisha yao. Ndio maana unaona wengine wamefungua vyombo vya habari, wengine wana viwanda, wengine sijui wana maduka na kadhalika, kwamba anaamini nina kitu ambacho nimepewa kwa ajili ya kusaidia wengine. Sasa wewe kuwa tajiri na wewe kuwa mbarikiwa wa Bwana ni kwa neema. Neema nini? Ni upendeleo usiostahili. Abrahamu alivyoitwa, alafu Mungu akamwambia nitakubariki, nitafanya jina lako liwe kubwa, nitakufanya uwe taifa kubwa, nitambariki atakayekubariki na nitamlaani atakayekulaani, na nimekufanya wewe baraka. Hakuna chochote ambacho Abrahamu alifanya ili kuweza kufuzu, ili kustahili mbele za Mungu. Ilikuwa ni kwa neema tu. Kumbuka wakati Abrahamu anaitwa, alikuwa mmoja wao, yeye ni Mkaldayo, na Wakaldayo wanaabudu mwezi. Lakini Wakaldayo pia ukisoma kitabu cha Danieli walikuwa ni wachawi, waganga. Kwa hiyo walikuwa ni washirikina. Kwa hiyo ametokea kwenye familia ambayo ilikuwa wanaabudu mwezi, kwenye kabila ambayo walikuwa ni washirikina. Lakini sio hivyo tu, alikuwa ameoa dada yake ambaye ni Sara, ambayo ni chukizo mbele ya Mungu. Lakini pia tunafahamu kuwa ukisoma kwenye historia utaona kwamba Abrahamu alikuwa na tabia ya kudanganya. Alienda Misri akadanganya, akasema Sara sio mke wake. Si swala halikuwa huyu ni nani wako, swala lilikuwa huyu ni mke wako ama sio mke wako. Akasema sio. Akasema huyu ni dada yangu. Hakudanganya mara moja, akadanganya mara mbili. Ukitaka niendelee na list naweza kuendelea nayo pia. Alikuwa ana usigeli wake. Si, kwa hiyo lakini Mungu alivyomuita hakuwa anaangalia hivyo vitu, alimuita sawa sawa na neema yake. Akasema Abraham, nimekupenda, nimeamua kukubariki, nimeamua nitakukuza jina lako, nimeamua wewe utakuwa taifa kubwa, nimeamua kwamba kupitia wewe dunia nzima watabarikiwa. Hiyo inaitwa neema, ni kibali cha upendeleo usichostahili. Kwa hiyo na wewe unayenisikiliza, haijalishi uko kwenye kijiji gani, haijalishi una madeni mengi kiasi gani, haijalishi una umaskini mkubwa kiasi gani, haijalishi kama umeenda shule ama hujaenda shule, haijalishi kama ukoo wenu ni matajiri ama ni ukoo wa maskini, haijalishi kama umeshaharibu maisha yako, umechezea, labda una tatizo la pombe, si una tatizo la kuvuta bangi, una tatizo la madawa, it doesn't matter. Leo kwa wewe kunisikiliza leo hii, Mungu anasema kwamba nimekuja, nimekuchagua wewe. Kwa neema yangu nimeamua kwamba wewe utakuwa mbarikiwa wa Bwana, wewe ni mbarikiwa wa Bwana, wewe ni tajiri kwa sababu ya kile ambacho mwanangu Yesu Kristo amekifanya msalabani. Wewe unachotakiwa kufanya ni kukubaliana, ni kusema ndio mzee. Unachotakiwa upige saluti useme ndio mzee, nimekusoma kamanda, nakubali kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni tajiri. Basi achana na habari ya rekodi yako. Unasema sasa vipi kuhusu tabia yangu? Neema yake itakurekebisha, usijali. Wewe endelea kunisikiliza tu. In fact kama umekuwa ukisikiliza haya mafundisho utagundua kwamba siku zinavyokwenda unavyosikiliza ndio kiu na tamaa na ile shauku ya kufanya mambo mabaya inaenda ikikatika. Kiu yako na shauku yako sasa hivi ni kusoma neno, kusoma Biblia. Unataka kumjua huyu Mungu, unataka kumuelewa zaidi. Kule kutoka toka kwenda kuzurura kijiweni imekata. Na hata ukienda ukifungua mdomo sasa unazungumza neno la Mungu. Ndivyo ambavyo anakubadilisha. Sasa nisikilize. Hiyo neema ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo tunategemea neema kwa sababu neema imenifanya nifuzu. Sio kwa sababu ya historia nzuri, sio kwa sababu ya rekodi nzuri nilionayo mbele za Mungu, sio kwa sababu ya juhudi, sio kwa sababu ya elimu yangu, sio kwa sababu ya cheo, sio kwa sababu ya mtaji. No, no, no. Kwa sababu ya neema. Lakini neema ina kazi nyingine nilikwambia. Nikakwambia kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 12 ukisoma mstari wa 7 hadi wa 9, Paulo anakwenda kwa Bwana Yesu anamlilia. Anasema kwamba kuna mjumbe amepewa, na huyu mjumbe ni mjumbe wa shetani, amekuwa mwiba katika mwili wake. Amemwomba Bwana Yesu amuondolee. Bwana Yesu anamwambia neema yangu ya kutosha.
Maana katika udhaifu wako uweza wangu unakamilika. Paulo anasema nitajisifia udhaifu wangu basi ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Maana yake nini? Bwana Yesu anaambia kwamba hiyo changamoto yako ya kupigwa na Wayahudi kila mahali unapokwenda, neema yangu inakutosha, neema yangu itakuvusha, neema yangu itakulinda. Ndio maana tunafahamu kuna sehemu ambazo tukisoma Paulo anasema alipigwa kwa mawe, na Wayahudi walikuwa kupiga kwa mawe na kupiga ili ufe, walikuwa wakupiga ili wakuache uende ukasalimia wengine. Anasema alitupwa kwenye kina cha bahari. Tunafahamu pia aliachiliwa wakati fulani, akaachiwa, akatupiwa simba, simba akaanza kumtafuna, lakini hakufa. Kote alishinda. Walimpiga mawe wakamtupa nje ya mji, wakajua amekufa, wakamkuta yuko town, kwa mfano Listra, wakajua amekufa, baadaye wakamkuta yuko town anahubiri. Maana yake ni grace, neema ya Mungu imemfufua, neema ya Mungu imemlinda. Kwa hiyo na wewe unasema madeni yangu ni makubwa mno, umaskini wangu ni mkubwa mno, sioni namna ninavyoweza kutoka hapa. Usikonde rafiki. Ndio maana una neema ya Yesu Kristo. Ndio maana unatakiwa utegemee neema ya Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo iko hapo kuhakikisha kwamba hiyo baraka iliyoko katika maisha yako ambayo imekuja kukutajirisha, na huo utajiri ulioupata kwa sababu ya kumpata Yesu Kristo unadhihirika katika damu na nyama. Kazi yako wewe ni kuamini kile ambacho Mungu amesema kuhusu wewe na kurudia kukisema kwa kinywa chako. Tuko sawa rafiki? Hiyo ni kwa hiyo neema inakuwezesha. Sasa ngoja nikakuonyesha kitu. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 15. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 15. Tutaanza mstari kama ule wa 9. Paulo anasema hivi mpaka wa 10. Wakorinto wa kwanza 15 9 hadi 10. Anasema maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. 10. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwa hiyo Paulo anasema mimi pamoja na kwamba ni mdogo kuliko wote wanaoitwa mitume, in fact sistahili kuitwa mtume, napiga kazi kuliko mitume wote. Napiga kazi kuliko mitume wote. Alafu anasema sio mimi, ila ni neema ya Mungu iliyo pamoja nami ndio inayopiga kazi kupitia mimi. Kwa hiyo ninapotegemea neema, maana yake nini? Neema ya Mungu inaingia kupiga kazi kuhakikisha kwamba hii baraka ya Bwana katika maisha yangu na huu utajiri nilioupata kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo unadhihirika katika damu na nyama. Ndio maana nakwambia lazima utegemee neema. Lazima utegemee neema. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kutegemea hii neema ni wewe kuamini na kusema kile ambacho Mungu amesema kuhusu wewe. Alafu hii neema itafanya kazi. Wewe kutoka kwenye umaskini huwezi, wala kutoka kwenye hayo madeni huwezi, lakini neema ya Yesu Kristo kupitia baraka na huo utajiri ambao uko ndani mwako ina uwezo wa kukutoa ndani ya muda mfupi mno. Ilifanya kwangu hivyo na itafanya kazi kwako pia. Tunaelewana rafiki? Hey. Ndio maana nikakufundisha wakati nakufundisha kuhusu mtu mpya, nikakwambia lazima uwe na ujasiri useme mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala lawama. Kwa nini? Kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Na ni neema hiyo hiyo iliyokupatia wokovu, ndio neema hiyo hiyo itakayokutoa kwenye madeni, ndio neema hiyo hiyo itakayokutoa kwenye umaskini. Unachotakiwa uamini kwa moyo kisha ukiri. Sasa sikiliza hii. Jana nilikwambia, ama kipindi kilichopita nikakwambia, unapolipokea neno la Mungu wa Thesalonika wa kwanza 2:13 ndani ya moyo wako, hilo neno linatenda kazi. Tukaenda kwenye Isaya 55 mstari ule wa 7 hadi wa 11, tukaona kwamba Mungu anasema acheni mawazo yenu na njia zenu, mchukue mawazo yangu na njia zangu. Alafu akasema neno linalotoka katika kinywa changu halitanirudia bure, lazima lifanikiwe katika mapenzi yangu na litimize mambo yote ambayo nimelituma. Na nikakwambia kwamba Bwana Yesu anatuonyesha kwenye Marko 4:13 hadi 14 kwamba neno ni mbegu na moyo ni ardhi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema neno lilotoka, Mungu anasema neno lilotoka katika kinywa changu halitanirudia bure. Sasa nawezaje kuliweka hili neno katika moyo wangu? Ni kwa kulikubali na kulipokea. Angalia, twende kwenye Yakobo. Yakobo mlango wa kwanza mstari ule wa 20, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 21. Anasema kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Sasa Mtanisamehe, tafsiri imekuwa mbovu ya Kiswahili, wametafsiri vibaya. Ngoja nisome kwenye lugha ya Kiingereza alafu nitarudisha kwenye lugha ya Kiswahili, utanielewa kwa nini nasema hivyo. Nitasoma New King James Version, huo mstari anasema, therefore lay aside all filthiness and overflow of wickedness, and receive, kwanzia hapo nilikuwa nataka kurekebisha, and receive with meekness the implanted word which is able to save your souls. Anasema na mlipokee kwa unyenyekevu neno lililopandwa ndani yenu ambalo linaweza kuokoa nafsi zenu, sio roho, nafsi. You see, roho inazaliwa mara ya pili. Kinachookolewa ni nafsi. Roho haiokolewi. Roho inazaliwa mara ya pili. Nafsi inaokolewa. Kwa hiyo anasema ukilipokea neno la Mungu lililopandwa ndani ya moyo wako lina uwezo wa kuokoa nafsi yako. Sasa kumbuka, wewe unanisikiliza, inawezekana uko kwenye madeni, inawezekana uko kwenye lindi la umaskini, na kilichokuingiza huko ni maamuzi yako uliofanya huko nyuma na kufikiri kwako. Kumbuka nafsi inatengenezwa na kufikiri, inatengenezwa na hisia, inatengenezwa na maamuzi. Kwa hiyo ina maana hali ya maisha ulionayo ni nafsi yako ndio imekuingiza hapo. Kwa hiyo anasema nikipokea neno la Mungu ndani ya moyo wangu, ili neno lina uwezo wa kuokoa nafsi yangu kutoka wapi? Kutoka kwenye madeni na kutoka kwenye umaskini. Bila neno huwezi ukatoka hapo. Watakuombea, wataweka mkono, wataweka mguu, watakukalisha, watakukalia na haitabadilika. Utakanyaga mafuta, utamiminiwa mafuta, utapiga mbizi kwenye futo, utakunywa chumvi, utasijui kitambaa kwenye sikio na kwenye shingo, it won't change. Inabadilika kwa kupokea neno la Mungu. Bwana Yesu alisema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo nataka ufanye hivyo. Sasa sikiliza tena kwenye Warumi 10. Warumi 10 tunamalizia. Warumi 10 na mstari ule wa 9 hadi wa 10. Anasema hivi, nikuonyeshe kanuni ya kuokoka. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu utaokoka. 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini atakupata haki, na kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Kwa hiyo anasema kwa moyo unaamini mpaka unapata haki ya hicho kitu ulichokiamini, na kwa kinywa chako unakiri hicho ulichokiamini na kukimiliki. Kwa hiyo naamini kwa moyo ili kupata uhalali wa kupokea hicho kitu, nakiri kwa kinywa ili kumiliki. Naamini kwa moyo ili kupata uhalali wa hicho kitu, haki ya kupata hicho kitu, nakiri kwa kinywa ili kumiliki hicho kitu. Kwa hiyo ninapoamini kile ambacho Mungu amesema, alafu nikarudia kukisema kile ambacho Mungu amesema, then namiliki uhalisia hicho kitu. Kwa hiyo naamini nini? Naamini kwamba mimi nimebarikiwa, mimi nimefanywa kuwa tajiri, na kwa sababu hiyo lazima baraka ya Bwana na utajiri udhihirike katika maisha yangu, kwa sababu nategemea neema ya Mungu, sio kwa sababu ya chochote ninachokifanya, kwa sababu ya neema ya Mungu. Yes, nina mapungufu yangu, yes, nina madhaifu yangu, lakini kwa sababu ya neema ninajua baraka ya Bwana katika maisha yangu italeta matunda ambayo Mungu amekusudia. Ninajua utajiri uliowekwa ndani mwangu utadhihirika katika damu na nyama, maanake Mungu aliutuma ili utajiri huu udhihirike katika damu na nyama. Wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu alikuwa mwenye imani. Abrahamu alikuwa tajiri sana wa mifugo, wa fedha na dhahabu. Kwa lugha nyingine, Abrahamu alikuwa tajiri wa biashara, alikuwa tajiri wa fedha, alikuwa tajiri wa dhahabu. Kwa kuwa mimi ni wa imani na kwa kuwa mimi nimebarikiwa na Abrahamu, basi nasema mimi ni tajiri sana. Mimi ni tajiri wa nini? Tajiri wa biashara, tajiri wa fedha na tajiri wa dhahabu. Na kwa sababu hiyo naanza kuenenda katika uhalisia mpya. Kwa hiyo neno la Mungu linaanza kupiga kazi na kuhakikisha kwamba halikai kimya mpaka watu wameona kwa macho na kushuhudia kwamba hakika mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni tajiri, tajiri wa biashara, tajiri wa fedha, tajiri wa dhahabu. Na muda umetuishia. Rafiki, baada ya mapumziko mafupi, kama unasema hakika nataka neno la Mungu liweze kutenda kazi katika maisha yangu, niingie kwenye uhalisia wa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, ni tiketi yako ya kuingia katika familia ya Mungu. Na kukaribisha sana na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukulinda na kukutunza ukiwa hauna lawama wala mawaa mpaka wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.